Tusimamie likatusafishe na hata tukafikie pale mfalme amani ilipokuwa ni kusudi lako. Tunakushukuru kwa kusema hivi na tunakibidhisha mkononi mwako. Nguvu, sifa na utukufu. Amen. Naomba tuketi. Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana leo mmependeza sana. Vijana, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Washarika, Bwana asifiwe. Wote kwa pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Tujipongeze, tumependeza sana jamani. Amina. Amina. Ni wakati mwingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata kibali hata tumeiona siku ya leo. Ni sikukuu ya vijana, lakini hata washarika wote walianza kuwa vijana. Kwa hiyo ni sikukuu ya kwetu sote. Amina. Ila vijana ni kama tu kipengele kwa ajili ya kusherehekea. Amina.
Amen.
Msingi wa neno la siku ni kwamba msingi wa uongozi bora, kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Somo letu kuu linatoka Wafalme wa Pili 22:1-2. Amina. Lakini katika neno kuu natamani leo tukazungumze kuhusu habari ya nidhamu. Ndani ya uongozi bora umebeba mambo mengi sana. Lakini leo natamani tukajifunze kuhusu habari ya nidhamu, kwa sababu nidhamu inabeba karibia mambo yote hata kwenye huu uongozi. Amina.
Amen.
Naomba uliyeko na Biblia yako, kama ni simu, fungua Mithali sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 23. Amina. Mithali sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 23. Amina. Mithali 6:20 mpaka 23, nayo inasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe, na uamkapo yatazungumza nawe. Amina.
Amen.
Lakini pia kwa atakayebarikiwa tufungue Mathayo 10:16. Natamani tuende haraka haraka maana muda sio rafiki. 10:16. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Aliyepata? Kama kuna mshirika amepata?
Mathayo 10:16.
Nayo.
Biblia inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sharika. Leo nakwenda kuzungumza na sisi au tunakwenda kuzungumza kuhusu habari ya nidhamu. Ni furaha kubwa katika kalenda za sharika zetu leo ni siku ya vijana. Lakini natamani hili neno lisiishie tu kwa vijana pekee. Natamani hili neno lifike kwetu sote. Vijana, leo ni siku yetu. Isitoshe tu kufurahia kusema kwamba leo ni sikukuu ya vijana, lakini natamani ikabadilike katika moyo wako kulingana na malengo yako. Amina.
Amen.
Na hata vivyo hivyo pia kwa washarika. Kwa sababu ukirudi kwenye Mithali anakuambia shikeni mwanangu, shika maagizo ya baba yako aliyeko juu mbinguni pia aliyeko chini duniani. Sasa kama wewe ni kijana, binti, aidha mkaka, lakini maagizo ya baba yako unayapuuza, tatizo linaanza hapo. Huwezi ukafikia yale Mwenyezi Mungu amekukusudia kwa sababu umeshindwa kuyashika. Kuyashika maagizo ya Baba yetu wa mbinguni ni yepi? Ni amri 10 za Mungu. Usiue, usiibe, usizini. Amina. Duniani mwanangu nakutuma, nenda kwa baba fulani, mwambie habari 1 2 3. Siku hizi vijana nasikia dingi anasemaje dingi? Halafu mzazi hana shida, anakubali kuitwa dingi. Halafu mzazi huyo huyo baadaye anakuambia vijana wa siku hizi, hilo neno limesambaa sana. Amina. Sasa hawa watoto sisi wazazi, aidha hawa watoto ni vijana wanaokuwa. Amina. Kama tukiwatengenezea mazingira yakawa ni mazuri, wakawa na msingi mzuri, hatutaweza kusema vijana wa siku hizi. Lakini tunasema vijana wa siku hizi kwa sababu kijana mwenyewe kashatengenezewa mazingira kwamba kijana wa siku hizi ndo alivyo. Ndio alivyo, ndio alivyo, anasonga, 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 mwisho wa siku ndo alivyo mpaka inakuwa changamoto. Amina. Lakini akasema pia shikeni na nini? Usiache sheria ya nani? Mama, si ndio? Hapa nisiseme mama ndio? Wakina mama, amina. Mbona sauti hazitoki? Mama ndio? Mlezi. Amina, ndio Mungu wa pili hapa duniani, si ndio? Kama aliyekuweka tumboni miezi 9 unamdharau. Kama aliyekutunza hata kama Amekutunza kwa mafungu mafungu, ndio akakutunza hivyo. Amina. Baba bwana kwanza sijui nani na nini. Ndiyo baba. Tukianza kuwaheshimu hawa, hata baba yetu wa mbinguni tutamheshimu. Amina. Lakini pia tusiache kuyashika maagizo. Tukija tukisoma pia Hagai 1:7 anasema Bwana wa majeshi asema tafakarini njia zenu. Amina. Natamani vijana wa leo pamoja na mimi, hebu tuzitafakari njia zetu. Kila mmoja hapo alipo atafakari, jana alifanya nini, na asitamani kukifanya tena kama kilikuwa ni kibaya. Amina. Kwa sababu hakitakuwa chachu kwa mwenzako. Labda niseme kitu kimoja. Kuna mtu mmoja nilikuwa nakaa naye karibu. Baada ya hapo kuna kazi alikuwa anaifanya akabadilisha kazi. Sisi wanaume huwa hatuachi kazi, tunabadilisha kazi. Amina. Katika kubadilisha kazi, kijana mmoja akasema, ah, sasa anabadilisha kazi, unafikiri atapata hela? Huko hamna lolote, atajisumbua tu, atarudi. Nguvu ya kumsema kijana mwenzako inapatikana vipi? Unapomsema mabaya ya mwenzako, mara mbili yako itakurudia. Amina. Tuwe na roho ya kuneneana mema. Wazazi, kabla hamjasema vijana wetu, mtuombee, kaa na sisi. Mwanangu, mnafeli wapi? Mnakwama wapi? Shida nini?